Yes, mambo vipi ndugu mpenzi mtazamaji na mwanafamilia wa Hatua TV. Ni matumaini yangu hujambo na unaendelea vema kabisa. Karibu katika mwendelezo na mkusanyiko wa habari, burudani na matukio mbalimbali. Naam, hii ni Hatua TV, sehemu yako sahihi kabisa na murwa ya wewe kupata habari, burudani, lakini pia kujulishwa matukio tofauti tofauti punde tu yanapojitokeza ndani na nje ya mipaka ya Tanzania. Jukumu letu ni kuhakikisha unakuwa updated kwa kila infotainment zinazojitokeza duniani. Jana nilikuletea moja ya story kubwa sana ambayo binafsi nilisema ni moja ya habari ambayo imenifurahisha sana moyo wangu, na naamini pia ilikuwa ni habari yenye furaha sana kwa wadau wengi wa burudani, lakini pia kwa wale ambao wanafuatilia muziki, basically kwa Bongo Flava. Baada ya Diamond Platnumz kuposti wimbo wa Ali Salehe Kiba unaoitwa Asali uliotokaga mwezi wa 9 huko mwaka jana, na kwamba ni wimbo wake pendwa kutoka kwa Ali Kiba. Wengi tulifurahishwa na kitendo hicho kwa sababu ilionyesha dhahiri kwamba ni ile furaha na ushirikiano ambao wengi tulikuwa tunauona kumuona Ali Kiba na Diamond Platnumz katika sehemu moja, basi yawezekana ikawa inarejea baada ya kuonyesha matunda hayo. Mapokeo yakawa mengi na wengi wakafurahi kwa namna hiyo, kila mmoja akitoa maoni yake. Sasa baada ya ujumbe huo, Mwijaku tunamfahamu akaja akalopoka neno zito kabisa ambalo kwa namna moja ama nyingine likaja kutupa maswali kidogo. Ni moja kati ya vitu ambavyo kwa namna moja ama nyingine inaleta kutufikirisha kwa sababu kauli aliyokuwa ameitumia by the way haikuwa nzuri sana, lakini nadhani Mwijaku alikuwa anajua ni kitu gani anakifanya. Kwanza kabisa aliweka picha ya Diamond Platnumz ambayo inamuonyesha dhahiri kabisa akizungumzia wimbo huo ama akiutaja wimbo huo wa Asali. Lakini pia haikuishia hapo, akaambatanisha na caption ambayo aliiandika yeye mwenyewe DC wa Insta. Sijui alikuwa amepanga kitu gani na alimaanisha nini, lakini ni uhalisia kabisa kwamba yeye ndiye aliyekuwa ameandika ujumbe huo na kuandika maneno ambayo kwa namna moja ama nyingine wengine hawakuyafurahia, japo wengine wamesema huyu jamaa wanaandikaga kama kichaa, lakini anatambua dhamira ya Diamond Platnumz. Kwanza kabisa aliandika maneno ambayo yanaonyesha dhahiri kwamba yeye kama yeye hakufurahishwa na kile kitendo ambacho amekifanya Diamond Platnumz, kwa sababu ana siri nyingi ambazo anazijua Diamond Platnumz anazifanya kwa Ali Kiba, kwamba anaweza kawa na mpango asili. Kwanza kabisa alisema hatutaki shobo, kwamba kwanza alisema mshoboko wa nini? Mwambino unalazimisha sana Kings, hauwezi, haumwezi Asilani. Alikuwa ameweka issue hiyo kwamba hamwezi King Kiba, lakini hakuishia hapo. Aliweka tena na ujumbe ambao nadhani huwa aliushare Twitter, alafu akauhamishia Instagram, akasema mwambieni sisi hatutaki shobo, aachane na sisi. Mwambino hatutaki suluhu, unatuma watu, unataka kolabo, umeona haitoshi, unatuposti ili iweje? Ni ujumbe ambao aliuandika Mwijaku. Kwenye baadhi ya comments watu wengine wakawa wamepita na Mwijaku kwamba sisi tunafurahia watu wanarudi na amani, lakini wewe unakuja kuharibu. Ila kuna mmoja huyu hapa aliandika ujumbe mrefu kidogo. Yeye alisema hivi: Mwijaku anaweza kukuchukulia kawaida, lakini unachokizungumza kina ukweli. Kwa bahati mbaya mimi ni team Konde Gang na si team Kings wala sio team Alikiba. Ila ninachokiona Diamond Platnumz anatumia akili kwa sababu tayari kuna wimbo wa Zuchu ulioachiwa sasa na Pambana. Anahitaji namna gani watu wabadilishe concentration waende kwenye Napambana. Lakini tusisahau kwamba Harmonize anaendelea kufanya vizuri sana na ngoma yake ya Single Again. Hivyo pia unaweza kawa ni mpango wa kuizima Single Again ya Harmonize pamoja na Mahaba ya Alikiba ambayo ni nyimbo anayoifanya sasa. Kwa nini asiposti Mahaba, nyimbo ambayo ndio ipo kwenye trend? Nimewakilisha tu basi, naye akapokea matusi yake hapo kwenye ulimwengu wa reply na stuff kama hizo. Sasa leo yale yaliyokuwa yanasemekana sasa yameibua sura mpya tena.
Ukipita katika chat za Boomplay, ngoma ya Alikiba hiyo hiyo Asali imerudi tena na imeingia rasmi kwenye top 5 searched songs kwenye Boomplay baada ya kupostiwa na Diamond Platnumz Insta story. Wimbo huo umekuwa tayari na wafuatiliaji wengi zaidi. Watu wameenda kusearch kwa sababu ukiangalia top songs ambazo zinakuwa searched kupitia Boomplay, zinazotafutwa kupitia application ya Boomplay, namba 1 ni Napambana ya Zuchu, namba 2 ni Sawa ya Jay Melody, namba 3 ni Mahaba ya Alikiba, namba 4 ni Single Again ya Harmonize na namba 5 ni Asali ya Alikiba. So Alikiba ameshaingiza nyimbo mbili tayari kwenye top searched songs za Boomplay leo hii. Sasa hii inakuja kutupa ile picha ya kwamba WCB hawana dogo na WCB wana nguvu, lakini je, Asali haikufanya vizuri kama ambavyo wanaandika? Kwa sababu wafuasi wengi wa WCB katika mitandao leo hii wanaposti na kuzungumza ama wanaandika kwamba bwana Alikiba ameiboost, I mean, Diamond Platnumz ameiboost nyimbo ya Alikiba Asali ambayo imetoka miezi 5 iliyopita lakini haikufanya vizuri. Swali ni je, ni kweli hiyo nyimbo haikufanya vizuri? Nyimbo ya Alikiba Asali, je, ni kweli haikufanya vizuri? Ni maswali ambayo tunatakiwa kujiuliza mimi na wewe, maana watu wengi kutoka WCB kambi hiyo imekuwa ikizungumza hivyo kwamba ni nyimbo ambayo tangu imetoka miezi 5 iliyopita lakini haijawa na nguvu, haijatoka, I mean haijazalisha nguvu zaidi kama ambavyo ilikuwa katika nyimbo zingine. So far so good. Kitu kikubwa ambacho binafsi kwangu kinanipa raha na furaha zaidi ni kwamba angalau at least tumeona ile miamba miwili iliyokuwa ikivutana kwa muda mrefu, ile ambayo ilikuwa ikikinzana kwa kipindi kirefu, sasa tunawaona wanaketi pamoja na wanashirikishana nyimbo kama hivi. Huyu anatambua uwepo wa mwenzie na anatambua thamani ya mwenzie, huku pia akisema kabisa hii ni favorite yangu. Ina maana ni moja kwa moja unakubali kwamba he is a king, iko wazi kama ambavyo wewe na wewe kwa nafasi yako ni president na stuff kama hizo. So ni moja kati ya vitu ambavyo vinaleta chachu ya upambanaji katika game yetu na vinaongeza ile hamasa zaidi ya upambanaji kwa ndugu jamaa na rafiki ambao wanasapoti kazi zao, lakini ambao wanaipenda Tanzania. Maoni yako ni muhimu zaidi, ndugu mpenzi mtazamaji. Mwijaku aliweka vitu viwili kwamba anajua ajenda ya siri ya Diamond Platnumz. Ametuma watu kwamba wayamalize na Alikiba, lakini ametuma watu kuomba kolabo kwa Alikiba na hatimaye ameamua kuiposti Asali. Mwijaku mara nyingi anaweza kama amezungumza maneno yanayotoka kichwani kwake au ambayo kweli yapo katika management ya Kings. Kwa bahati mbaya ama nzuri ni kwamba ni vigumu sana kumkuta Alikiba akizungumzia mambo kama haya ama kumkuta Alikiba akifanya clarification au akipinga kauli kama hizi, kwa sababu yeye ana kauli yake moja kwamba anaamini kila mmoja ana namna ambavyo anatumia muda wake na nafasi yake katika kutafuta riziki yake, hivyo hawezi kupinga kitu ambacho mtu anakizungumza isipokuwa tu asiharibu jina lake na brand yake kwa ujumla. Maoni yako ni nini ndugu mpenzi mtazamaji juu ya hili? Acha comment yako na mimi nitajibu moja kwa moja, maana Hatua TV tuko nawe sambamba popote pale ulipo. Hatua TV with you everywhere.